Nafasi kwa sababu tulikuwa tuko pungufu na kuchezea uwanja mkubwa kama huyu, of course ni vigumu sana, inabidi kulinda usifunge goli nyingi.
Hitimana, umeonekana na kiwango kizuri hasa unapokutana na timu kubwa. Huwa unajipanga vipi? Unajipanga tofauti na mechi nyingine?
Of course kama kauli yangu gisi ninavyosema, mechi kubwa huwa nimeshazoea pressure ya mashabiki nini, nimeshapata bahati ya kucheza AFCON, nimeshacheza mechi kubwa kuzidi hata hizi. Kwa hiyo inanijenga kiakili. Mimi mechi ndogo ndo ngumu kwangu kuliko mechi kubwa, kwa sababu mechi kubwa ni ya mipango. Hainisumbui sana.
Simba,
Simba waliwazidi wapi?
Simba tuseme kutuzidi, mimi sijaona kitu wametuzidi kwa sababu wametuataki lakini hawajapata kufunga goli ambavyo gisi walikuwa wameplani. Sisi tumejipanga, yani ni matokeo tu.
tuzungumzie nafasi ambayo imewapa goli Simba, goli la Meddie Kagere. Ilikuwaje? Hali yako ilikuwaje golini, lakini imekuwaje ukafungwa dakika za mwisho?
Ya nimechukizwa na hicho kitendo kama gisi mlivyoona, nimecheza mechi nzuri. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kwangu ningetoka na clean sheet. Ilikuwa nzuri sana. Ila umakini ndio hivyo imetokea.
Unaamini kucheza kwenu pungufu ndio kumesababisha mpoteza mchezo?
Yeah, of course naamini hicho.
Kipi cha kuambia mashabiki wa Namungo sasa?
Mashabiki wana Mungu wasikatike nguvu kwa sababu ligi bado mwanzo na tuna timu nzuri na imani nayo, tofauti na msimu uliopita. Tuna timu nzuri sana na imani tutafanya vizuri. Ni ligi, sio kupigwa na kutoka, bali ligi bado inaendelea na imani tutajijenga. Hivi tunapumzika kidogo, mechi inayofuata ni ya Yanga au la tupo nyumbani, natakiwa tupate matokeo, haijalishi tunacheza na nani.
Tumeona Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, leo amekuja kutazama game hii, labda amekuja kuwasoma pengine. Hii imejipangaje kama Namungo baada ya game kubwa kama hii ya Simba kupoteza dakika za mwishoni kabisa?
Yeah, of course tulikuwa tunajua tuna mechi mbili ngumu, moja tumepoteza lakini hatuwezi tukakosa zote. Sisi tunajipanga nyumbani Ilulu tarehe 20 na imani tutafanya kitu. Kama tumeweza kucheza pungufu na tukafungwa dakika ya mwisho, na imani kule tutafanya vizuri.
Upande wa magolikipa kuna Diarra, lakini pia kuna Manula na pia kuna wewe hapo. Tumeona kabisa upinzani huo, labda pengine ukaibuka kuwa golikipa bora katika mwisho wa msimu.
Yeah, yote nategemea kwa sababu msimu huu kama gisi nilikwambia tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri na imani chote kinaweza ikatokea. Of course kucheza na timu kama Simba Yanga wenyewe wana advantage, mashabiki nini, ila mimi na imani huku nitafanya vizuri zaidi msimu huu.
Asante, siku mwema.
Mzee wa Mikito Nunu.